Unanipazia sauti mimi? Akawashwa kofi. Unanipiga kofi. Mama naye akaja hapa akamwasha kofi Kaila. Mama amenipiga. Umewezaje kumpiga kofi mwanangu? Amemkashifu mama yangu. Mama yake alikuwa pembeni tu pale anaangalia. Mama yako ni nani hapa? Mama ikabidi aje kumwombea msamaha mwanae pale kwa sababu akifukuzwa tu hana sehemu nyingine ya kwenda. Karibu kwenye bonge moja la tambala mtu wangu linaitwa Twisted Truth, ukweli uliopindishwa. Mimi naitwa RIO na hii ni ZURIO TV. Usiache kucomment, kushare, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata kazi zetu. Sini ya kwanza kabisa inaonyesha hii familia ya watu wawili hapa. Mama anaitwa Agnes na huyu binti hapa anaitwa Kaila. Mama hali yake sio nzuri sana yani. Kaila amemletea dawa za kienyeji anywe ili walao wapate nguvu kidogo. Maisha yao ni ya shida kinoma yani. Ni maskini ambao hawana hata pesa ya kuwapeleka hospitali yani. Hata hizi dawa Kaila amefanya kukopa tu kwa mama mmoja hivi ili walao mama yake aweze kuzinywa apate nguvu. Baada ya kupata nguvu, mama akaja kuomba kazi ya kuwa mfanyakazi wa ndani hapa. Huyu mama anaitwa Juliana. Akamwambia kuwa na binti yangu mkorofi sana. Kama unaweza kuhimili ukorofi wake, basi kazi utakuwa umepata. Agnes alifurahi kinoma yani. Juliana akamwambia kuwa ataishi humu ndani kwa sababu anaonekana hana sehemu ya kwenda na kazi rasmi itabidi aanze kesho. Shukrani zikatawala pale na nini mtu wangu, ikabidi Agnes sasa ampe ombi lake pale. Nina mtoto wa kike naishi naye, kama hutojali naomba nije naye kuishi hapa. Tajiri akawa amekubali hilo ombi. Kaila alipopata hizi taarifa alimpongeza sana mama yake. Kwa hiyo akakubali hivyo tu, ndiyo Mungu yupo na sisi, hajawahi kushindwa kabisa yani. Furaha ikatawala pale ndani mtu wangu. Shauku ikawa imemzidi Kaila bana, akaanza kuweka nguo zake sawa kwa ajili ya safari ya kesho. Watu wamehamia na mafurushi yao hapa ndani mtu wangu. Juliana akamwambia Agnes kuwa akae na mwanae ampe sheria za kuishi humu ndani. Usijali madam, ni mstaarabu sana mwanangu. Kisha wakaenda kuonyeshwa chumba chao ambacho watakuwa wanakaa. Mwanae ni mzuri sana jamani. Wow. Walipofika chumbani, mishangao ikaendelea kufanyika pale. Mama, leo ndio tutajua namna ya kulala kama mtoto. Watu wakaanza kula AC tu humu ndani mtu wangu. Agnes akamwambia mwanae kuwa hapaswi kabisa kuvunja sheria za humu ndani wala kuwaudhi yani. Dogo akawa amekubali. Ni shangwe tu kwenye jumba la kitajiri mtu wangu. Sasa asubuhi ya leo Kaila akiwa anafanya usafi hapa nje, akaja huyu dada hapa anaitwa Janet, ndiye mtoto wa Juliana yani. Ila anataka kumpokea tu, dogo akatoa yani. Wewe ni nani? Mimi ni mtoto wa mfanyakazi wa humu ndani. Unafanya nini hapa? Naishi hapa na mama yangu. Aliposikia hivyo tu akamwagiza Kaila akaweke vitu vyake atoke humu ndani, kwa sababu eti amehamia humu ndani, yeye hajapewa taarifa yani. Janet alipofika ndani alimlalamikia sana mama yake kwa nini kaajili watu bila kumjuza, na hata hivyo apendi wasichana wafanye kazi ndani kwao kwa sababu ni wezi sana. Mama akamtuliza sana dogo pale, lakini msimamo wake ni Kaila sepe tu humu ndani. Sawa, ataondoka, lakini acha tuwape mwezi mmoja ili wajipange, wapate walau kijisehemu cha kuishi kwa sababu hawana sehemu ya kukaa. Ataondoka tu, sijali. Dogo akawa amesepa kwa hasira mtu wangu. Kaila, umeona hajakupenda, usipite kwenye anga zake sawa, muepuke kabisa. Sasa Agnes kamletea dogo msosi mwingi sana, akahisi pengine kwa sababu katoka shule atakuwa na njaa kinoma yani, kwa hiyo ataweza kukimaliza hiki chakula. Dogo akamwagiza kakipunguze kwa sababu hawezi kabisa kukimaliza. Mama akaleta tena kilichopunguzwa. Hapa sasa sawa bado ni kingi sana, nenda kapunguze. Hapa sasa naamini hautalalamika tena. Kwa hiyo mimi ni mtoto, hauoni hiki chakula ni kidogo sana? Bi mkubwa akamwambia kuwa kama vipi akajipakulia mwenyewe ili amsaidie kujua kipimo chake. Janet hamu ya kula ikawa imemkata yani, akasepa pale mezani. Yani ningekuwa mimi mama yake angekuta nimeua yani. Kaila kufurahishwa kabisa na kitendo ambacho mama yake amefanyiwa na Janet, akamtaka kama vipi waondoke tu hapa ndani, lakini bi mkubwa akamwambia kuwa wakati anakuja kuajiliwa hapa aliambiwa kila kitu kuhusu Janet, kwa hiyo ameshachukua tahadhari, hivyo ili aliwezi kumuumiza kichwa yani. Siku nyingine tena sitakubali nimwache kudhalilishe. Mama akamkataza kuingilia pale. Huyu ni mzee Edward na huyu ni mke wake anaitwa Dorcas. Huyu mzee hapa ana mtoto mmoja tu. Sasa alimwambia Dorcas amzalie watoto wengine, lakini Dorcas aligoma kinoma. Sasa mzee anataka kuongeza mke wa pili ili walau apate hao watoto. Dorcas akawa hataki kabisa hili jambo. Mzee mkazo wako ukabaki kuwa ule ule yani, lazima ataongeza mke wa pili tu ili amzalie watoto anaowataka. Huyu mchizi hapa anaitwa Hilal, ni mtoto wa hao wazee hapa. Amekuja kuwatuliza kelele kwa sababu kelele zimezidi sana hapa ndani. Kwani shida nini? Ni baba yako, hata simuelewi yani. Mara anataka watoto, mara anataka kuoa. Ongea naye, huyu ndiye sababu ya haya mabishano yote. Hilali, mama yako ndio anasababisha haya. Ni wewe, ni wewe. Mchizi akaona hapa hawezi kupatuliza yani, akawataka walale, halafu kesho waendelee na makelele. Mama hataki kabisa yani, wala hakujali. Mchizi kabidi asepe. Hapa ulali hadi uniambie. Mzee ashamaliza hivyo. Mama alipiga sana kelele pale. Siku Nyingine tena Janet amekuja chumbani kwa Kaila hapa, akamkuta bado amelala. Yaani watu wote wameamka lakini wewe bado umelala tu. Unajikuta nani hapa? Mimi sio mfanyikazi wa humu ndani. Kwa hiyo ni nani sasa? Akamfukuza akafanya kazi huko nje. Kaila anatamani apate kazi nyingine tu hapa. Madam akamkuta Kaila anapika, alishangaa kinoma yani. Unaweza kufanya chochote humu ndani lakini usiguse chakula changu. Kisha akamfukuza pale. Agnes alipoambiwa alishangaa kinoma yani, imekuwaje Kaila amekuja kupika humu? Akaomba msamaha tu pale kwa madam. Kama nikimuona sehemu ambayo haruhusiwi nitamfukuza humu ndani. Madam akawa amesepa. Mama alikuja chumbani na kumlaumu sana Kaila kwa nini kaenda kupika. Sikuwa na kazi, si ungekuja kulala humu? Janet alinitoa humu. Mama akamwambia kuwa anaweza kumsaidia chochote lakini sio kupika. Kaila akaomba msamaha tu pale. Mama akamwagiza mwanaye hapaswi kuishi na Janet kama adui yake, licha ya kuwa anamfanyia mambo mengi mabaya. Bibie akawa amekubali japo kishingo upande yani. Sasa Kaila akawa anajipendekeza kwa bibie walau aanzishe urafiki naye, lakini Janet akawa anamkataa tu. Sasa leo Janet anamwambia mama yake kuwa kuna mchizi anasoma naye ametokea kwenye familia ya kitajiri sana, ametokea kumpenda yani, lakini mchizi ana hizo pigo kwake yani, hajui afanye nini hapa. Mama akamwambia kuwa matajiri siku zote hawana haraka ya kuoa, huwa wanaenda taratibu kwenye hilo jambo hadi wajue mtu ambaye anampenda kwa dhati. Mbona kama umesema kweli, usijali, atakuja tu. Janet leo ameamua kumchana tena mchizi. Hilary alishangaa kinoma yani, hiki kidemu vipi? Mbona kimeniganda sana? Mchizi hataki kabisa kuwa naye kwenye mahusiano yani, lakini kama ni urafiki tu yeye yupo tayari kuanzisha naye. Janet aliumia kinoma yani. Basi bana, Hilary akawa matembezini huku, mara ghafla akamwona Kaila, akataka kumpa lifti pale, lakini bibi akawa amegoma. Kumbe kwenye hii dunia bado kuna wanawake wanaokataa vijana wenye magari eh. Mchizi amerudi nyumbani akamkuta mama yake na mawazo kuhusu maneno ya mshua wake aliyomwambia jana. Mshikaji akasema kuwa kama ni hivyo mwache afanye maamuzi yake tu. Unasemaje? Kwa hiyo niruhusu mwanamke mwingine aje humu ndani? Mchizi akamwambia kuwa kama yeye hataki kuzaa basi amruhusu tu ili amani walau iwepo humu ndani. Mama akaona hawa ni wale wale tu. Mchizi akamwambia mama yake kuwa atazungumza na mshua kuhusu hili, lakini ujue tu kuwa hatuwezi kumzuia huyu. Sasa Hilary akaja moja kwa moja hadi kwa mshua huku akitaka kujua kwa nini anataka kuoa mke wa pili. Mzee akamwambia kuwa kuna mwanamke amempa ujauzito huko nje, ndio maana anataka kuoa. Hizi taarifa zikuwa nzuri sana kwa Hilary. Atamfikisha vipi mama yake sasa? Leo madam kamkuta Kaila yupo busy anaangalia movie yani. Wewe unafanya nini hapo? Naangalia movie madam. Huna kazi za kufanya? Nimemaliza ndio nikaja hapa. Madam hakutaka kabisa kalia hata makochi yake yani. Upo hapa kwa ajili ya mama yako tu. Madam akamwita Agnes hapa. Ongea na mwanao. Kaila, umefanya nini sasa? Nilikuwa naangalia movie tu. Naomba usafishe kochi langu sasa hivi. Umekaa kwenye kochi lake? Ndiyo. Kwa nini sasa? Samahani mama. Kaila hii hali haipendi kabisa yani. Lakini mama yake amekuwa akimpa moyo tu na maneno ya uvumilivu. Haya maisha hayataishi milele. Akamtuliza tu pale. Siku nyingine tena Hilary akiwa kwenye matembezi akamwona Kaila hapa. Akawa amepajua sehemu ambapo huwa anaishi. Mchiza akaamua kuingia hadi ndani, unaambiwa. Nimesikia unaniulizia. Ndiyo, jina langu naitwa Hilary Edward, mtoto wa Senator Edward. Kusikia hivyo tu nyodo zote zikamuisha bi mkubwa. Mchizi anajua Kaila ni mtoto wa huyu mama, akamwomba ongee na mwanaye pale, maana yeye hataki kabisa kumsikiliza. Ulikutana naye wapi? Njiani tu, nikawa nimempenda. Nitaongea naye akirudi weekend, ila sasa hivi yupo shule. Amesharudi tayari, nimemuona. Labda amerudi wakati mimi nimelala. Nitaongea naye. Mama alijua anaongelewa Janet hapa. Mchizi wakati anatoka akakutana na Kaila hapa, akamwambia kuwa alimfuata yeye akajua wapi anaishi, lakini tayari ameshaongea na mama yake. Bidada akamwambia kuwa yule sio mama yake. Mchizi alishangaa kinoma yani, lakini akajua pengine amemtania tu. Baada ya mama kupata taarifa, akamshauri sana mwanaye asiwe anakataa kuongea na watu, kwani sio kila mtu ni mbaya. Kuhusu Hilary, hupaswi kumkwepa, bali msikilize tu anataka nini. Ehe, ulipokutana naye ukamwambiaje? Asilete ndonga yake hapa. Mchizi amefika nyumbani, kila akimuita mama yake tu yuko busy, unaambiwa. Shida nini? Nilikuagiza uongee na baba yako, sio? Ndiyo, niliongea naye. Kwa nini hujaleta majibu? Ameshaamua, mwache tu. Huwezi kuelewa kwa sababu sio mwanamke wewe. Mchizi akampa na zawadi pale bi mkubwa. Janet leo akiwa anatoka shule amekuja kumwomba mchizi kama vipi ampe lift ya kufika nyumbani, kwani gari yake imeharibika. Hilary akawa amekubali pale. Janet hakuamini kabisa. Hivi una mpenzi? Hapana, sina, lakini nategemea kumpata hivi karibuni. Hili jibu likamfurahisha sana Janet. Hilary likamleta Janet hadi hapo naambiwa. Alishangaa kinoma yani. Hapa ni kwenu? Ndiyo. Vipi? Nahisi niliwahi kuja hapa. Kufanya nini? Mchizi akamwambia kuwa alikuja kumwangalia msichana mmoja hivi anaishi hapa ndani, japo jina lake alikuwa halijui. Tuna mfanyakazi anaishi na mwanaye hapa, nafikiri ni huyo huyo. Kaila akachoka kabisa yani. Vipi, naweza kuingia ndani? Janet akawa amegoma. Dogo amefika na hasira kinoma yani, akamuita Kaila tu. Unamjua Hilary? Kiukweli mimi simjui huyo mtu. Unamkumbuka aliyekuja kukutafuta hapa? Ndiyo, akawa amemkumbuka. Janet akamtaka aache kabisa mazoea na mchizi. Usiwaze kabisa kuhusu hilo. Nikikuona naye karibu, mama yako mpuuzi atalipa hili. Iwe mwanzo na mwisho kumuingiza mama yangu kwenye hili. Janet akamwasha kofi Kaila.
Kaila naye akarudisha kofi. Juliana akaja pale akamwasha kofi Kaila. Mama amenipiga. Agnes akaja speed yani. Umewezaje kumpiga mwanangu? Kamtukana mama yangu mimi. Mama yako ni nani hapa? Agnes alimlaumu sana mwanae kisha kaomba msamaha tu pale. Janet akampa mkanda mzima mama yake wa chanzo cha ule ugomvi. He, Hilary Edward unamjua? Ndiyo, alikuja hapa juzi. Nikaisi anakuulizia wewe. Mama akamtuliza tu mwanae pale. Huku kelele zinaendelea kupigwa tu mtu wangu. Mama ameshajua kuwa mzee amempa mimba mwanamke mwingine na mzee akampa uhakika huo kabisa. Nimempa mimba na niko tayari kumuoa kama mke wa pili. Mama nguvu zikawa zimemwisha, unaambiwa. Ukweli una kitu kimoja tu yani, utakulazimisha sana ujue. Ukishaujua tu unakuumiza kinoma yani. Yani wakati mwingine ni bora usiujue tu ukweli. Mchizi zile kelele zilimchanganya sana yani. Akatamani bora akatafute nyumba ili akaishi huko. Mama hataki kuongea na mtu yani. Mchizi akamshauri sana mama yake awe na furaha tu licha ya maamuzi ya mshua wake. Mama kaona anachanganywa tu hapa kisha kasepa. Upande wa pili huku Juliana kaparamiana na Kaila hapa, juisi kamwagikia kwenye gauni lake. Wewe ni kipofu, akaomba msamaha tu pale. Juliana akamwambia kuwa lile gauni anapaswa kalitupe tu kwa sababu yeye sio maskini kama mama yake. Akamfukuza akafanya usafi chumbani kwake. Kaila yale manyanyaso akamshinda kabisa, ikabidi akusanye vitu vyake ili asepe tu. Mama yake akamwambia kuwa asiondoke hapa, kwani akiondoka tu hatakuwa na mtu ambaye atakuwa anaongea naye. Akamwahidi baada ya muda mfupi watatafuta kazi nyingine ya kufanya na wataondoka hapa ndani. Kaila akawa amekubali kubaki. Mchizi amekuja kuongea na Kaila hapa nyumbani. Umemjuaje Kaila wewe? Akamwambia kuwa hata siku ya kwanza alikuja kumuulizia Kaila. Nilijua unamtafuta mwanangu Janet. Janet ni mwanangu na Kaila ni mtoto wa mfanyakazi wangu. Nalijua hilo mama. Mama akamsifia sana mwanae pale. Lengo amtoe mchizi kabisa kwenye mawazo ya kumuulizia Kaila. Naweza kumuona Kaila? Bado tunamwongelea Kaila tu. Nataka nimuone tu. Basi sawa, utamuona huko nje wakati unatoka hapa. Mchizi kweli bana, akakutana naye hapa nje. Akaomba namba za bibie pale, lakini bibie akasema kuwa hana simu kabisa. Nitakununulia, sitaki msaada wako mimi. Kaila akamwambia kuwa Janet anampenda sana na anataka kuwa naye. Bibie akawa amesepa. Juliana akampiga mkwara mzito sana Kaila kuwa hapaswi kabisa kuwa karibu na Hilary, kwani Hilary sio type yake kabisa, na amwachie mwanaye Janet. Dorcas akawa anajilemba hapa chumbani, akapigiwa simu na rafiki yake Martha kuwa yupo sebuleni kwake, ikabidi aende kumsikiliza. Muda huo mzee alikuwa amejilaza tu kitandani. Dorcas akamwambia Martha kuwa Edward ana mwanamke mwingine na amempa mimba. Hizi taarifa zilimshtua sana Martha. Nadhani hajajua kama Hilary sio mwanaye, bado hajajua. Wakati wanazungumza hayo maneno, mzee Edward alikuwa juu anasikia kila kitu yani. Kwa nini usimruhusu tu? Nini? Nilifanya vile ili ninusuru ndoa yangu na naelekea kuipoteza kabisa. Mzee Edward alipojua kuwa Hilary sio mwanaye ilimuumiza sana yani. Mawazo yakawa ni mengi sana kwa Senator Edward. Mzee akaja kuchukua nywele za Hilary hapa ili kama vipi akafanye vipimo vya DNA ili kujua kuwa kama Hilary sio mwanaye kweli. Hilary akamkuta mzee hapa. Unafanya nini hapa? Nilikuja kukutafuta lakini nilikwambia natoka, nilisahau. Mzee akawa amejichenga hapa. Mama amekuja kumuulizia mwanaye kama mzee wake amesema kitu, maana aongei naye kabisa yani. Akamwambia kuwa kama vipi watamkalisha kikao baadaye ili wazungumze naye. Juliana leo anakagua matokeo ya mwanaye Janet hapa, yalikuwa ni mabaya kinoma yani. Ikabidi amfokee mwanaye kuwa inakuwaje na feli wakati kamkodishia hadi nyumba ya kuishi. Dogo akasema kuwa labda abadilishiwe mwalimu. Kaila akaja kumwomba kama vipi amfundishe, maana ile kozi yeye aliisoma japo hakumaliza na alikuwa vizuri sana yani, lakini hawakumwamini wakawa wamemfukuza pale. Kweli bana, Hilary na mama yake wakamweka kikao mzee hapa ili wajue shida ni nini, kwa nini mzee azungumzi kitu. Mzee akamwambia Hilary amuulize mama yake kuwa baba yake ni nani. Kila mtu alishtuka kinoma kusikia hivyo. Naongelea Hilary kutokuwa mwanangu. Unaongelea nini wewe? Nimesikia mazungumzo ya mama yako akiwa na rafiki yake na nimethibitisha kuwa wewe sio mwanangu. Mama anasema nini? Anasema ukweli, wewe sio mwanangu. Mchizi nguvu zilimuisha yani. Baba yangu ni nani sasa? Hata mimi simjui. Mama akasema kuwa alipoteza uwezo wa kuzaa alipokuwa mtoto baada ya kutoa mimba sana. Alipoolewa alitakiwa kupata mtoto lakini hakuwa na uwezo wa kupata mtoto. Sasa bi mkubwa alichokifanya, alijifanya ni mjamzito baada ya kusikia mume wake anasafiri. Kisha akaenda kula njama na daktari amuibie mtoto siku ambayo ataandikiwa kujifungua kwake. Kweli bana, siku ilipofika daktari akaiba mtoto mchanga na kumpa Dorcas. Upande wa pili huku kulikuwa na mama naye amejifungua mtoto wa kike kwenye hii hospitali. Mtoto wangu wa pili yuko wapi? Umejifungua mmoja tu. Hapana, vipimo vilikuwa vinaonyesha nina mapacha. Kuna muda huwa vinadanganya vipimo. Na huku pia kulikuwa na mama mwingine watatu kwenye hii hospitali amejifungua mtoto. Akaletewa mwanaye pale. Alifurahi kinoma kumuona. Nilitegemea mtoto wangu wa kiume kulingana na Vipimo ambavyo nilifanya hivyo huwa vinadanganya madam muda mwingine. Ikabidi akubali tu pale. Mama akapiga goti kuomba msamaha hapa. Mzee akamtaka amlete nesi ambaye alikula naye njama, la sivyo atamfanyia kitu kibaya. Juliana akiwa sebleni hapa, kuna habari kapita kwenye TV yake. Dr. Veronica amekamatwa na maskari. Akasema kuwa miaka mingi nyuma wakati anafanya kazi kwenye hospitali alipokea wajawazito wawili, Juliana na Agnes. Juliana akajifungua mapacha wa kike na Agnes akajifungua mtoto wa kiume. Anasema kuwa alimchukua mtoto wa kiume wa Agnes akampa Dorcas na akamchukua mtoto mmoja wa kike wa Juliana akampa Agnes. Sasa baada ya ile taarifa wakajikuta wao ndio wahanga wa hili na walienda kujifungua siku moja yani. Hapo ndio wakajua kumbe Juliana ni mama yake Kaila kabisa. Janet alipopewa hizi taarifa hakutaka kabisa hata kusikia. Alihisi labda mama yake ameamua kumsaidia tu Kaila. Wakajilaumu sana pale kwa namna ambavyo walimfanyia Kaila. Tunapaswa kuwajali watu wote kwa usawa. Wakakubaliana kumwomba msamaha Kaila. Taarifa zilipofika kwa Kaila hakuamini kabisa yani, na hakutaka kabisa kusikia hilo. Mama akamwambia kuwa kuna wakati lazima akubaliane na ukweli japo nauma. Sasa Kaila amegoma kabisa kuongea na Juliana, lakini Agnes akamwambia kuwa anahitaji wampe muda ataongea naye tu. Agnes akamwambia leo ataanza kazi ya kumtafuta kijana wake hapa. Juliana akasema kuwa kwa yale maelezo bila shaka mtoto wa Senator Edward atakuwa ni mwanaye. Alipoambiwa ni Hilary tu alishtuka sana yani. Upande wa pili huku Hilary bado hajamjua mama yake halisi ni nani. Mzee akamwambia kuwa kama atajitokeza basi itabidi waende hospitali wakaangalie rekodi. Sasa Agnes akaja kumuona mwanaye hapa. Alifurahi sana kukutana naye yani. Hilary hakuamini kabisa kama amekutana na mama yake yani. Nimekumbato tu pale mtu wangu naambiwa. Mchizi leo ndio akaambiwa kuwa mama yake anafanya kazi za ndani nyumbani kwa kina Janet na Kaila. Nilikuwa mama yake Kaila na Kaila na Janet ni mapacha. Mzee akaruhusu Agnes aondoke na mwanaye yani. Mama alimbembeleza sana Kaila ili wasamehe ndugu zake. Mwisho Kaila akawa amekubali kwa ajili yake tu. Kisha wakaenda kuwaona sebleni. Mama akamwomba msamaha pale Kaila na Janet pia ikabidi afanye hivyo. Kaila hakuwa na hiana yani, ikabidi awasamehe tu pale. Janet akamwambia Kaila kuwa amemwachia Hilary kwa sababu anampenda. Furaha zikatawala pale mtu wangu, nimekumbato tu pale ikatembea. Juliana alimshukuru sana Agnes kwa kumlea vizuri mwanaye Kaila. Sini ya mwisho kabisa inamuonyesha Hilary na Kaila wametoka kwa mara ya kwanza kama wapenzi yani. Aliongea maneno matamu sana kwa bibie mchizi. Asante sana mtu wangu kwa kuendelea kuwa nasi hapa, na huo ndio mwisho wa picha yetu safi kabisa inaitwa Twisted Truth. Usisahau kucomment, kusubscribe na kushare YouTube channel yetu ya Zurio TV. Mimi naitwa RIO. Bye bye.